Narudia tena, naomba unipe hati zote za nyumba na hati zote za mashamba. Alafu hizi ni mali zote za familia, hauna haki hata kidogo, maana haukufunga hata na ndoa na kakangu. Yaani sana sana tu tukuonee huruma kwa hivyo vifaranga ulivyozaa na kaka. Sasa basi, naomba uende ndani haraka sana ukalete hizo hati, na usije ukasahau kadi ya gari, na usije ukasahau kadi ya gari. Sasa basi, fanya wewe mwenyewe, maana nikiingia mimi mondani sintokuachia hata lambilambi.
Sikiliza shemeji, hata unijie kwa mapanga na fumo, sitaogopa chochote. Hizi mali nilichuma mimi na mume wangu, tulikuwa wawili tu. Sijui unanielewa? Nyinyi nyote hamkuwepo. Kwa hiyo mimi nina haki zote na hizi mali. Kwanza hamjui tulizipataje, haujui kwamba tulifanya nini mpaka tukazipata hizi mali, mimi pamoja na mume wangu. Na wewe nilikupigia simu kukuomba msaada, ukanizimia simu, haukuonekana kabisa. Leo ndo unatambua kwamba kuna mali za kaka yako. Kaka yako yupi? Yule mliomtenga? Na kwa taarifa yako, sitoi chochote. Njia uliyokuja nayo, ninakuomba hiyo ndio uondokee. Sitatoa chochote.
Sasa basi, acha nyeusi iwe nyeusi.
Ndondondo, unajua kabisa mimi nililazimishwa, ndio maana nikaolewa naye, lakini mimi moyo wangu upo kwako.
Mia, nimekuwa mpweke sana na naona umeenda kilomita nyingi mno, umeenda mbali na mimi, na leo nimetambua kweli kisichoriziki hakiliki. Acha nikwambie jambo moja, kweli kuna muda nakumisi, kuna muda natamani kuwa na wewe, kuna muda natamani ule muda wako uliokuwa ukinipatia, lakini cha mtu mavi, siwezi kuwa na wewe sasa hivi. Umeshakuwa mke wa mtu. Kwa hiyo tafadhali nakuomba, baki na huyo mume wako, baki na huyo mumeo, kwa sababu saizi siwezi kukugusa wala siwezi kukubusu.
Hapana Ndondondo, bado hatupo umbali mrefu. Unaweza ukanikumbatia, unaweza ukanibusu, unaweza ukafanya chochote juu yangu, kwa sababu wewe mimi ndo ninayekupenda.
Sawa, nimekuelewa. Basi nenda nyumbani.
Sawa, mimi naenda, lakini tambua kitu kimoja, ya kwamba wewe ndo mume wangu mimi.
Mia, ulikuwa wapi? Mke wa mtu, tangu asubuhi mpaka saizi ulikuwa wapi?
Nilikuwa peponi, sasa nimerudi kuzimu.
Una majibu mazuri sana, ila naomba uniambie nini maana ya hayo majibu unaonijibu?
Sio kila majibu yana maana. Naomba nipishe niingie ndani.
Unaonekana una kiburi sana. Sasa kwa usalama wako naomba tu uniambie ulikuwa wapi, au ulikuwa kwa huyo hawala yako?
Haikuhusu, na yule sio hawala wangu. Unanipiga mimi?
Majibu yako yanastahili kipigo. Ingia ndani. Mia! Mia!
Moyo na siri nyingi, moyo umebeba mengi.
Mia, kuna nini? Mbona unalia?
Wewe ndo chanzo cha yote haya. Nilikwambia nichukue twende mbali, lakini ukakataa. Ona sasa, nimerudi nyumbani, nimepigwa.
Amekupiga? Anapata wapi ujasiri wa kukupiga? Na kwa nini akupige? Mia, njoo mpenzi wangu. Njoo nikukumbatie.
Moyo na siri nyingi, moyo umebeba mengi.
Mia, kulikoni? Ina maana haujaenda nyumbani?
Nilienda, lakini amenipiga.
Amekupiga?
Ndiyo, amenipiga.
Basi pole sana Mia. Sawa.
Mama, hivi Mia amefika hapa? Maana ametoka nyumbani kwa hasira.
Sasa nimekuja kumuulizia, je, amefika huku?
Kwa hiyo mligombana ndio akaondoka?
Hapana mama, hatujagombana. Isipokuwa mimi nilimuuliza tu umetoka wapi, ndipo aliponijibu kwa dharau, nami ndipo nikampiga kofi.
Mwanangu, mwanamke apigwi. Wewe mwanaume una koromeo, kwa nini unampiga mwanamke? Haya ndio umeshampiga hivyo, umempiga pabaya, ameanguka, amekufa, unapata faida gani? Mwanangu, hiyo tabia umerithi wapi? Baba yako alikuwa mstaarabu, mimi sijasikia hata siku moja nagombana na mama yako. Wewe kwa nini unakuwa hivyo mwanangu? Hebu acha mambo hayo mabaya. Siku hizi binadamu sisi tunakaa na vifo mkononi. Baba, nenda ukamtafute mke wako mpaka umpate. Sijui umenielewa?
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Mimi naenda.
Haya.
Moyo una siri nyingi, ah, moyo una siri nyingi, moyo.
Mbona uli chakula? Ni muhimu kala chakula.